Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia somo ambalo linahusu kanuni 15 za kuongezea heshima na kutunza hadhi uliokuwa nayo. Kanuni ya kwanza ni kuepuka kuombaomba. Epuka kuwa ombaomba. Epuka kuwa mtu ambaye unaomba kila kitu. Kuombaomba kunadhalilisha, kuombaomba kunafedhehesha na kuombaomba kunatia aibu. Hakuna kitu ambacho kinafedhehesha kama watu wanakukimbia kisa akikuona unajua kabisa ataomba buku, ataomba shilingi ngapi. Au epuka kuwa mtu ambaye watu kwamba inapotokea shughuli au jambo fulani kwamba wanajihami mapema kwa sababu unajua utaazima tu nguo. Lakini epuka kuwa mtu ambaye watu hawataki kutembea na wewe kwa sababu wakitembea na wewe utaomba ununuliwe kitu fulani. Kama kitu hakina ulazima wa kuwa nacho, hakuna ulazima wa kuomba basi. Kama kitu ambacho unaona kabisa hichi si lazima, ambacho hata nikikikosa haitodhuru kwa kiasi kikubwa, basi jitahidi uweze kuchukua muda kujichanga ili ukanunue kwa fedha yako na kwa uwezo wako mwenyewe, ili uweze kutunza heshima yako na uepuke kujidhalilisha. Kanuni ya pili, tambua thamani yako, elewa umuhimu wako katika maisha yako, lakini pia usikae bila kuwa na kitu ambacho kitakuwa muhimu kwako na muhimu kwa watu wengine, ili iwe kama nguzo ambayo itakuwa inakutaja, inakutambulisha na kukuwekea thamani katika jamii inayokuzunguka. Kanuni ya tatu, weka mipaka katika maisha yako. Weka wazi nini unataka kufanyiwa na kitu gani hutaki kufanyiwa, kitu gani unakubaliana na vitu gani unakubaliana navyo na vitu gani hukubaliana navyo, vitu gani watu wakikufanyia unakasirika na vitu gani watu wakikufanyia unafurahi, vitu gani vinakuudhi na vitu gani havikuudhi. Heshimu mipaka ya watu wengine, lakini pia simamia mipaka yako. Usiogope kusema hapana hata kama haifurahishi watu wako wa karibu, lakini hapana yako iwe na nguvu zaidi ya ndio ambayo inaenda kukutesa. Usiruhusu kila mtu ajue maisha yako. Usiruhusu kila mtu azoee maisha yako na awe na uhuru katika maisha yako, yani akujue kindani, kwa sababu watu ambao watazoea maisha yako na watajua kiundani ni watu ambao ni rahisi sana watajua madhaifu yako na watatumia kama silaha ya kukudhalilisha au ya kukuumiza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu ambao utawaruhusu wakujue kiundani na kukuzoea ndio watu ambao utawaamini, utawapenda, lakini pia utawajali. Kwa hiyo, hiyo ndio itakuwa kama silaha ambayo wakija kukuumiza au wakudisappoint au wakikusaliti, ule upendo wako kwao na ule uaminifu wako kwao ndio kitu ambacho kitakuwa kinakuumiza zaidi. Wapange watu katika mafungu. Kuna watu wanatakiwa wakujue kwa mbali sana, waishie kukujua jina na waishie kuwa na salamu tu na wewe. Kuna watu wanatakiwa wakujue kwa kiasi kidogo, watu ambao wa jina, unaishi wapi, unakaa wapi na kama hivyo. Lakini kuna watu wengine wachache sana ambao wanatakiwa wakujue kwa undani, kwa sababu kuna muda utahitaji msaada kwa ajili yako. Kanuni ya nne, epuka kufuatilia mtu ambaye hana mpango na wewe. Usimbembeleze mtu ambaye hakupendi. Usimng'ang'anie rafiki ambaye kwake wewe ni kama mtu wa ziada. Usilazimishe mtu abaki katika maisha yako ile hali moyo wake na akili yake tayari vishahama kwako. Kanuni ya tano, usipende kula vyakula vya watu zaidi ya wewe unavyotoa kwa ajili yao. Hakuna kitu ambacho kinadhalilisha kama kuonekana mtu wa kula kula tu, au kuonekana huyu jamaa muda wa kula anaujua, au kuonekana kwamba hachangii chochote ila kwenye kula yuko vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinadhalilisha. Kama hutoi kwa ajili ya watu kula au kwa ajili ya kuchangia mchango wa kula, basi hakikisha sehemu hiyo hauweki kijiwe. Kanuni ya sita, punguza kutembelea watu ambao wewe hawakutembelei. Kanuni ya saba, usikubali maisha yako yaamuliwe na mawazo ya watu wengine. Usiwe mtu ambaye huwezi kufanya maamuzi bila ya kupata mawazo ya watu wengine. Lakini pia usiwe mtu ambaye unaogopa kufanya vitu vikubwa au kuchukua hatari, kutake riski juu ya kuogopa kwamba watu watanionaje na watasemaje. Kanuni ya nane, usipende kuwaongelea watu wengine kwa mabaya yao, madhaifu yao au kwa maisha yao. Epuka kuwa mtu ambaye unafuatilia maisha ya watu ambao hayakuhusu. Epuka kuwa mtu ambaye unafuatilia na kusemelea maisha ya watu ambayo hujui story kamili. Epuka kuwa mtu ambaye unapika Taarifa ambazo hazikuhusu au zitasababisha maafa na ugomvi na mtafaruku katika maisha ya watu wengine. Hakuna kitu ambacho ni kibaya zaidi kama maisha yako wewe yamekushinda na kwenda kufuatilia maisha ya watu wengine. Kwa hiyo epuka umbea, epuka kuwa na kundi ambalo linapenda umbea, lakini epuka kuwa mpishi wa umbea. Kanuni ya 9, epuka kujidharau. Jiamini na uwezo uliokuwa nao, na talanta uliokuwa nao, na ujuzi uliokuwa nao. Jiamini na vitu ulivyokuwa navyo, hata kama ni vidogo lakini ni vya kwako, kwa sababu umetumia nguvu kuvipata au kufika hapo ulipo. Kwa sababu ukianza kujidharau wewe mwenyewe, basi unakaribisha watu wengine wa kudharau zaidi. Ni kitu ambacho ni kibaya zaidi katika maisha ya kila siku. Kanuni ya 10, epuka kupigia mtu simu mara nyingi ili mradi hapokei, lakini epuka kubebesha messages, SMSs kwa mtu mmoja. Piga simu mara ya kwanza, kama hapokei mara ya pili inatosha, na kama anakuwa anakujali na ni mtu muhimu kwako, basi akiziona miss call atakupigia. Epuka kubebesha messages. Kama message mbili hajajibu, message ya kwanza hajajibu, ya pili hajajibu, basi fanya message zako nyingine, kwa sababu kuendelea kutuma message ambazo hazijibiwi, cha kwanza unajidhalilisha wewe mwenyewe, maana unaonekana huna kazi. Cha tatu unaonekana king'ang'anizi, lakini cha nne unakuwa unaudhi watu wengine, unaonekana unaboa. Kanuni ya 11, kuwa mtu wa kutoa sana zaidi ya kupokea, kwa sababu mkono unaotoa ndio umebarikiwa na mtu ambaye anayetoa ndiye anayeongezea. Ndio maana watu waliofanikiwa katika asilimia yao ya kipato chao kwa mwaka wana 10% ya kurudisha katika jamii. Kanuni ya 12, usiende sehemu ambayo hujaalikwa, na kama ukialikwa basi usikae sana kiasi ambacho ukawaudhi waliokualika au ukawaboa. Kanuni ya 13, usifanyie watu vitu ambavyo wewe hupendi kufanyiwa. Lakini pia katika kufanyia watu, fanyia watu vitu ambavyo wanastahili na si vitu ambavyo wao wanataka, kwa sababu hali halisi ndio inaamua mtu apate nini, akose nini, afanyiwe nini na kitu gani asifanyiwe. Na fanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukifanyiwa utafurahi, na usifanye vitu ambavyo wewe hupendi kufanyiwa. Kanuni ya 14, penda unachofanya, kifanye kwa ubora zaidi na kifanye kuwa cha thamani kwako na kwa wengine pia, ili mradi kuongezea hadhi, thamani, lakini pia kukuongezea ule utaji wako kuwa ni wa juu zaidi. Kanuni ya 15, jiwekezee kwako wewe mwenyewe, jiwekezee juu ya ujuzi, jiwekezee juu ya maarifa, jiwekezee juu ya vitu ambavyo vitakuongezea kipato. Lakini usisahau juu ya kujipa furaha wewe mwenyewe, kwa sababu usipojipa furaha wewe mwenyewe hakuna watu watakuja kukupa furaha. Furaha inaanza na wewe. Wewe ndio mtu ambaye utawajibika kwa maisha yako na kwa furaha yako.